Sawa, mimi nilitamani sana tuangalie maeneo ambayo Wabantu wamekuwa wakijiuliza sana, labda ndo kama yana shida, huenda taarifa imeenda vibaya kwao. Kwenye mkataba huu wa DP World kuna baadhi ya maeneo kama imeonekana kuwasusisha watu kiroho kuelewa imekuwaje. Mfano ni kuhusu ukomo. Umezungumza hapa wako ambao wanaamini ni miaka 100. Eneo lingine imeonekana kama vile mkataba hauoneshi ukomo, ili hali tuliyekuwa naye kwa maana TICTS mwanzoni kwa miaka 22 tulifahamu kwamba ni miaka 17 imeisha, tunamuongezea mitano. Huyu imeonekana kama vile muda wake umekuwa hauonekani. La kwanza utalizungumza. Lakini la pili pia ni jinsi ambavyo imeonekana kuna kipengele kwenye mkataba kwamba hatutopaswa kuendeleza maeneo mengine ya bandari yetu, ikiwa hii ya Dar es Salaam ama Tanga ama kusini kule, mpaka tuwaweze kuwahusisha wao DP kwa bwana, tunataka tuendeleze hapa, watugee ruhusa na kuendelea. Hebu tuweke sawa haya.
Jumla ya majibu ya hayo yote si kweli. Cha kwanza si kweli. Cha kwanza, hatujaingia mkataba wowote wa utekelezaji na DP World.
Yeah.
Mkataba ambao umeingiliwa sasa hivi ni makubaliano ya ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai.
Kwa maana intergovernmental agreement.
Intergovernmental agreement. Na kinachotokea ni nini? Ni ile tunasema mimi na nyie Wabantu tunakubaliana kwamba tutaendesha kituo cha television.
Yeah.
Bas hivyo. Baada ya hapo kuna kuja sasa mikataba ya utekelezaji. Okay. Kwenye ushirikiano wa kuendesha kituo cha television tutakwenda tutafanyaje? Tutanunua mitambo, tutanunua kamera. Hiyo ni mikataba mingine. Sasa hiyo ndio ya DP World na mamlaka yetu ya bandari TPA. Hiyo mikataba bado. Yaani ni hivi sasa hivi zimekubaliana na serikali na serikali kwamba tuko tayari kushirikiana kwenye kuendeleza bandari
Kati ya Dubai na Tanzania.
kati ya serikali ya Dubai na Tanzania. Serikali ya Tanzania imeiteua TPA iende ndio itakayokwenda kusainiana mikataba na DP World, ambapo Dubai wamemteua DP World sasa aende akasainiane hiyo mikataba ya utekelezaji na nani? Na TPA. Kwa maana kwamba sasa kilichofanyika ni kwamba sisi Tanzania na Dubai tuko tayari kushirikiana. Sasa sisi upande wa Tanzania TPA watakwenda kusaini mikataba ya utekelezaji na DP World. Na kule DP World watasaini na TPA. Ndio kilichofanyika. Kwa sasa kinachofanyika baada ya hapa, huu mkataba wa kwanza huu ni wa makubaliano tu. Na huu mkataba huu wa makubaliano wa kwanza umewekewa muda wa miezi 12 kwamba ndani ya kipindi hicho, kwa sababu baada ya makubaliano hiyo intergovernmental agreement, mnatakiwa mpitishe kwenye michakato ya kinchi yenu kulingana na sheria zenu, muwe mmekamilisha ndani ya miezi 12.
Kwa maana ingie bungeni, mshirikishe wananchi
Muingie bungeni, mfanye nini, sijui kuna hiki. Sasa hizi kuna kubadilishana. Sasa hivi tuko kwenye hatua ya kubadilishana nyaraka. Msipokamilisha ndani ya miezi 12, huo na wenyewe umekufa na kila kitu na biashara yote inakuwa imekwisha. Na hiyo mwisho wake ni mwezi wa 12, mwezi wa 10 mwaka huu.
Oktoba.
Oktoba. Tukishafika Oktoba, kama hatukukamilisha hizi process, hii ngome inaondoka. Hakuna mkataba, hakuna nini, inabidi tukatafute mtu mwingine au kama ni yeye tuzungumze naye upya. Umenielewa?